Bwana asifiwe sana. Jina langu naitwa Prophetess Lucy Nduta. Mara mingi nawaambia niko mahali kunaitwa Malaa. Malaa ni hii barabara ya Kangundo Road. Ukitoka Nairobi, kutoka mahali Nairobi mpaka mahali niko ni 1,000, ni shilingi 100 peke yake unafika mahali niko. Niko hapa nahubiri, niko hapa. Kuna wakati ukitaka kulala hapa unaweza kuja ulale, maombi ya kulala. Ungetaka kuwa uko na stress ya maisha, maisha imekulemea, unaweza kuja hapa uishi, tukae na wewe hapa. Na shida kwa kanisa throughout nikiabudu, maana ninapenda Mungu sana na ninamtumikia kwa bidii. Maana Biblia inasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu na hiyo ingine Mungu atatujalia. Hivyo ndio nimeamini ya kwamba nikitafuta ufalme wa Mungu, hiyo ingine ninahitaji Mungu atanipatia. Na kukaribisha hapa siku ya leo au siku ya Tuesday ndio siku yetu ya ibada. Tunakuonaga na ibada siku ya Tuesday. Hiyo ndio wakati ninaona watu moja moja, naongea na wao, ninawaombea na ninaweza kuwatabiria. Saa ingine unaweza kuwa unataka kuombewa na kutabiria na kutabiriwa, lakini ya kwamba upendi kuonekana mbele ya watu. Haina shida, nitakuona private, nitakaa chini na wewe tuombe na nikwambie shida zako zile zinakusumbua, ya kwamba tukiomba utaona change ya maisha yako. Na leo ndio nilikuwa naongea kuhusu nyota, ya kwamba kuna madhabahu Mungu amepiga watu muhuri, ya kwamba inaitwa stamp. Wale watu wake anawajua kwa majina na anawajua maana wanamtumikia, na wezi kulasimishwa walasimishwi kumtumikia na walasimishwi kumpenda. Ndio maana unaenda kanisani unakuta mama ako kanisani pale ni kuabudu anaabudu, unakuta mama ako pale ako siku yake tatu ya maombi, ako pale mzee ako siku yake pili ya maombi pale. Unashangaa kwa nini yule mama anaomba hivyo? Ni kwa sababu tayari Mungu amemweka stamp. Ukiwekwa stamp na Mungu ni kama umejazwa Roho Mtakatifu. Hautalasimishwa maombi, hautalasimishwa chochote, maana wewe mwenyewe unapenda Mungu. Nimeona umeona ushunda na umeona boma yangu. Boma yangu ni kubwa hapa. Tunachunga nguruwe, tunachunga kuku hapa, tunachunga busi na ng'ombe. Hapa ni kama nyumbani kabisa. Hata ukikuja hapa utakaa, utakula, utalala na utakaa vizuri na hakuna mtu atakusumbua. Hata nitakupatia mahali ya kulala na utapewa maji asubuhi ya kuoga na sakura utakula. Kwa hivyo nakukaribisha sana siku ya Jumapili ukuje ibada na usikose ibada ya siku ya Jumapili. Tena siku ya Tuesday usikose ibada ya Tuesday. Kuja ibada ya Tuesday, nitaongea na wewe, nitakuombea, nitakutabiria, nitakwambia shida zako na maisha yako vile ilivyo. Watu wanalia sana, wanasema ya kwamba maisha ni mabaya na hakuna pesa, maisha haiendi vile wanafikiria. Lakini mimi nakatana na hiyo vitu kwa sababu ya kwamba Biblia inasema ya kwamba walio wake anawajua, walio wake anawajua. Na kama sisi ya kwamba Mungu anatujua, hatufai kulia shida, hatufai kulia matatizo, sijui tumefungiwa nyumba, sijui tuna sakura. Hapana, maana tunamwamini Mungu. Tukiamini Mungu atatengeneza njia mahali akufai njia. Si lazima Mungu akubariki kwa sababu kuna njia, hapana. Mungu kile anafanya anatengenezanga njia. Kazi ya Mungu ni kutengeneza njia. Unajua watu wajui, unataka wewe kutengenezea Mungu njia. Wewe huwezi kutengenezea Mungu njia. Mungu ndiye atakutengenezea njia ya kufaulu. Si werefu wako unafanya watu wafaulu. Watu ni werefu mami. Watu ni werefu my friend. Watu wako na akili zingine za juu sana, lakini bado maisha imewalemea. Maana Mungu ndiye anafungua mlango wa mwanadamu. Mimi wakati nilikuja huku Ukambani, watu walisema mama ameenda kuisha, mama ameenda kukufa, mama ameenda sijui nini. Lakini hapa ni kuzuri sana. Hapa unaona ni kuzuri sana. Tumejenga mpaka tumejenga supermarket, tuko na supermarket hapa. Ukitaka kufanya shopping yako unafanya. Sasa hivi tunafungua hospitali. Tunafungua hospitali mahali hapa, mahali wagonjwa wakikuja wanaombewa, na wengine wale magonjwa iponi wanaenda pale hospitali wanatibiwa. Maana kutibiwa ni light na ni maandiko. Biblia inasema ya kwamba watu waone daktari. Kuona daktari sio dhambi. Hata mimi mwenyewe naendaga check up na mimi ni nabii. Mimi naenda check up na mimi ni nabii. Lazima uende uangaliwe ya kwamba si kusema ya kwamba kila kitu ni roho roho roho, hapana. Lazima uende pale uangaliwe na uonekane vile mwili wako unaendelea na upewe maarifa yako ya mwili wako. Kwa hivyo ya kwamba karibu sana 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 sana. Karibu hapa Salvation Healing Ministry na kupenda sana. Kuna watu wanauliza mama alienda wapi? Prophetess alienda wapi? Mimi niko.
Niko sasa hivi niko na 65. Niko tu kabisa. Mungu amenilinda, Mungu amenishikilia, Mungu amenipigania vita. Nimefika hapa, nimefika kwa sababu ya mkono wa Mungu. Nakukaribisha sana siku ya Tuesday na ninakukaribisha sana siku ya Sunday kuja ibada tusome. Napenda sana youth. Napenda sana youth. Uko hapo, saa ingine umesomea kazi ya kamera, saa ingine unajua kuchukua simu za kanisani, unaweza kuwa secretary. Nipigie simu, nipigie hiyo simu unaona kwa skrini yako, nitakuongelesha, tutaomba na wewe, na baadaye kama una kazi nipigie nikuombee kazi. Kitu ya tatu, kama una kazi njoo hapa siku mbili, tufunge na wewe siku mbili, siku tatu, siku ya nne utapata kazi. Mimi mwenyewe nitakuombea, na nikikuombea hata naweza nikakutafutia kazi mimi mwenyewe. Kwa hivyo wewe uko nyumbani unasema utajiua, unasema maisha imefika mwisho, hakuna haja ya kuendelea. Maisha lazima iendelee. Hata wakati wa Yesu maisha bado ilikuwa magumu. Hata wakati wa Nuhu maisha ilikuwa magumu. Hakuna siku maisha imekuwa rahisi. Unasema yeye ya kwamba kuna watu walikuwa zamani Nairobi ikinunuliwa, kwa nini watu wa kununua Nairobi? Si watu wote walinunua Nairobi, maana si watu wote waliwekwa stampu. Wale walinunua Nairobi ni watu walikuwa na stampu. Hey, sisi wote hii ni shamba ya Mungu, dunia ni shamba ya Mungu, na yeye ndiye anapata nini? Anagaa, anapea watu urithi. Kama hujapewa urithi ni kumaanisha ya kwamba wewe si mtoto mzuri wa Mungu. Kuwa mtoto mzuri wa Mungu akupe urithi, utapewa urithi, atakugaia. Mungu ndiye anagaa, atakugaia, si mtu. Hata watu wasikane mikono, watu 10,000 waseme wewe iwezekani, wataweza, maana Mungu ndiye anabariki. Mungu ndiye anabariki. Wakati nilikuja huku hakuna mtu alisaidia, hakuna mtu alisimama na mimi. Mimi naendelea na niko sawa, na mambo yangu iko sawa, na kila kitu yangu iko sawa. Hakuna kitu kimekwama, mimi niko sawa kabisa. Kwa hivyo karibu sana siku ya Tuesday na karibu sana siku ya Jumapili. Ni mimi wako Prophetess Lucy Nduta. Mungu akubariki.